Hello everybody and welcome back to the 90 Plus, the number one football show. Massive news coming out from Manchester City yesterday. Wanasema Rodri is out for the whole of the season, for the rest of the season. Hata compete, hata kuwa anywhere featuring in any game for Manchester City for the rest of the season. I think it's a big blow for Manchester City. I think huyu Rodri is not only a CDM. I think ukiangalia Rodri vizuri, I think he scores massive goals. Si CDM ule mwenye unasema ati ni CDM, yeye kazi yake ni kuprotect back four, kuchukua ball. I think he does that, ana protect back four yake vizuri, anachukua ball. He's a complete, he ako gifted in every part. I think he's the best not only in England, I think you can even argue he's the best in Europe. Hakuna CDM kama yeye. So them losing, ukiangalia losing Rodri for the whole season, and tunaanza season, I think itakuwa a big loss to Manchester United and Pep Guardiola. Ukiangalia, nilikuwa naangalia statistics, wamecheza 80 kutoka 2023 till now. I think they've played, see, I think nilikuwa naona statistics wanasema they've played 45 55 games, zero losses, including ile game ya Real. I think hawa count juu walienda ma penalties. I think hawaku count ya ati ni loss juu it was not ati ile wamecheza 90 minutes ama 120 ati wakapigwa. I think hawaku count penalties, but walicheza 55 games, 80% winning rate akiwa akichezea Man City, and 45 wins, zero losses. I think amecheza 80, amecheza 55 games, I think aka win 45 games, I think 10 draws. Haja lose game kutoka 2023 akicheza kwa Manchester City. You can see how important he is to Manchester City. And ukiangalia the game yenye amecheza kama hayuko, I think without Rodri wamecheza 10 games juu amekuwa out juu ya suspension and what else, suspension, amekuwa yellow cards, suspensions za yellow cards, maybe injuries za wiki mbili, wiki tatu. Amekuwa kutoka 2023 hadi saa hii amemiss 10 games, and ukaangalia wame lose 5 games and won 5. So ukiangalia kama hayuko, I think it's a beatable team, it's a bit beatable, yani team inaweza bitika. What does this mean to the Premier League title race? I think massive, wale watu wenye wamebenefit sana hapa ni mafans wa Arsenal, najua wao wamefurahia sana. Mafans wa Liverpool wamefurahia ile ingine mbaya, because I think these are the two teams wenye wanaweza compete na Manchester City for the maybe Premier League. I think Klopp aliacha team imebakisha tu kiasi, and I think this time with Mo Salah nani and Rodri, tuacha tu hiyo mambo ati ya nini. I think let's focus on Rodri. Rodri, I think, is a big miss to them, scored some few important goals. Ukiangalia huyu jamaa venye amemiss ni kama like if you take Rodri out of Manchester City, I think they are weaker. He's the best. I think he's the best kwa hiyo team. I think hata reported Kevin De Bruyne akitoka, I think kuna replacement, kuna Bernardo, kuna nani mwingine anacheza hapo, hata Foden anacheza hiyo 10, but for Rodri I think he's the hananga replacement. Hata Kovacic kama anaweza cheza hapo, hata Gundogan, people argue that Gundogan anaweza cheza hapo, but he can't do hiyo role kama Rodri. Me, I'm 100% sure. I think he doesn't have the legs za kurun kuchukua, he's not tall enough, he's not physical enough. I think Rodri unamuogopa tu juu ya kimwili, urefu, 6 foot, anaweza toa kichwa kwa defense yao mkiingia nini. So Gundogan, I think he's a weak link, a target link hadi kwa nini wengi kama anaweza cheza hiyo 6. Maybe John Stones can still do the job, but he's not a 6, he's not a Rodri bana. Kovacic pia yeye somehow is creativity, maybe kwenda kupass mbele unaweza sema almost similar, but bado kuna kitu ana lack. He's not Rodri, can't protect them, kuchukua ball kutoka back four, ile kukuwa composed. Hadi unajua Rodri onekanangi saa zingine. He's very composed, calm on the ball. He just do the basics, receiving the ball, kuintercept game, kupatiana, kuchukua game kutoka back four, kuiprogress mbele. I think he's a very good player. It will be a big miss kwa Guardiola, but Guardiola si mnajua tu ni genius. Guardiola can come up with something that for the rest of the season wa cope without Rodri. Kama unaweza kumbuka kuna season walibeba Premier League without a striker, and he came up na hiyo, ni yeye niliona for the first time mimi hapo ndo niliona hiyo style ya kuinvert. Ni yeye alikuja na kuona hatuna striker, nataka watu wengi wafike kwa box, nataka Foden, nataka mawinga wangu Sterling waende kwa box. I think akaanza kucheza ni Fabian Delph alikuwa na invert ama alikuwa anacheza 6, then kuna mtu alikuwa na invert hapo hivi, ana invert hiyo two inaingia hapo midfield, inakaa kama midfield inakuwa compact, so inapea au ma midfielder wengine allowance ya Waende mbele, and hapo ndo ulipata they were scoring even more goals. So I think he needs to come up with something, and very soon and very fast, eh? Yenye mi hata sijui ni what he can do, and he has to come up with something ya ku neutralize hii pigo bana, hii pigo. Maybe wanaweza sema maybe they can still go until January grinding out results, beating small teams, but ukiangalia wako na Liverpool game, wako na maybe Manchester United, ni gani ingine big games to come bado, Tottenham, and without Rodri unajua tu inaweza kuwa somehow tricky. Unaweza enda tu, it's not your day, umeenda tu ukijaribu system fulani umepigwa. And I think you can't afford to lose some games hii kulingana na compete na hii team inaitwa Arsenal. I think they will still, Arsenal ita lose very few games kwa hii season, and you have to try to keep up with hiyo. Hata kama waseme hadi watafika January wabuy maybe a CDM mwingine, but I don't think watapata hiyo quality ya Rodri pia kwa soko. Maybe spend a lot of money, maybe they spend a lot of money like 100 million, which sioni watu wakifanya hivyo. So for me, I think it's a big, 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 big miss for Manchester City to lose Rodri, and let's see venye Guardiola atafanya, maybe venye watacope without him. But for the title race, I think for the Premier League, I think itakuwa so competitive, and let's see venye kutaenda. Thank you for watching. Remember to subscribe, share and comment. Thank you for watching. Commentie tu tuambie, what do you think about Rodri? Unaonaje hii loss itafanyaje? Mafans wa Arsenal, wewe tuambie unaonaje hii loss ya Rodri, unaona mkiendaje bana? Thank you for watching. Remember to subscribe, share.